Maji na Umwagiliaji, Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, mbunge wa Bunda, sasa aulize swali lake.
Kwa leo hili ni swali namba 497. Je, serikali inatoa tamko gani juu ya ahadi ya aliyekuwa naibu waziri wa maji Mheshimiwa Makalla akiwa bungeni ya ukaguzi wa miradi ya maji ya Mgeta, Nyang'ara ambayo inafadhiliwa na Benki ya Dunia, lakini hususan mradi wa Mgeta ambao una bajeti mbili kwa mradi mmoja? Anajibu naibu waziri.
Ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, mbunge wa jimbo la Bunda lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Maji na Umwagiliaji inatekeleza miradi ya maji nchini chini ya programu ya maendeleo ya maji Water Sector Development Program, ambapo halmashauri ya wilaya ya Bunda inatekeleza miradi kwenye vijiji 10 vikiwemo vijiji vya Mgeta, Nyangaranga na Nyamuswa. Jumla ya miradi mitano ya Karukekere, Magunga, Kung'ombe, Mugeta na Ligambo imekamilika. Miradi ya Nyamuswa, Nyamatoke, Kibara, Bulamba na Kinyambwiga ipo kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa mradi wa maji katika kijiji cha Mugeta umekamilika na hivi sasa wananchi wanapata huduma ya maji isipokuwa kitongoji kimoja cha Manyagale ambacho kitapata maji kutoka chanzo kingine baada ya kufanyiwa usanifu mwezi Agosti mwaka 2016. Ujenzi wa mradi wa maji katika kijiji cha Nyangaranga umekamilika na wananchi wanapata huduma ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa mradi huu ulikuwa unatumia bajeti mbili, tayari mkoa wa Mara umechukua hatua kwa kuunda timu ya wataalamu kukagua na kuchunguza jambo hilo. Pindi ripoti hiyo itakapotufikia, basi hatua stahiki zitachukuliwa.
Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, majibu ambayo nimepewa na naibu waziri, kusema kweli sijui Bunda kuna nini, hata sinashinda kuelewa. Kwa sababu unapotaja kijiji cha Karukekere, Mgango, Kung'ombe, Ligamba, na kama unavyotaja majibu kwenye pepa ambayo nimepewa kwa maana ya kujibiwa kama mbunge, yakaonyesha sehemu kubwa ya miradi inayotajwa sio la jimbo lako. Hivi mbunge unajisikiaje? Kwa mimi nafikiri kwamba ni vizuri wakati fulani haya majibu, na nadhani hili ni tatizo la Bunda. Tuna miradi mikubwa iko Bunda na mabilioni ya hela, viongozi hawafiki pale kuona hela zinaliwa pale, hawafiki. Sasa naomba kuuliza tu, niache kwa sababu leo ni siku nzuri, tunaenda nyumbani, tusilete shida huko mbele. Niseme sasa, muulize waziri, tuache haya ambayo ameyasema, kwa sababu mimi sioni kama yako kwenye maeneo yangu. Kuna kilomita 4 za mradi wa maji mkubwa kutoka Ziwa Victoria huko halmashauri jirani ya Butiama. Sasa kama ni kilomita 4 kuja kwenye maeneo ambayo yana uhaba wa maji, ni lini serikali itachukua mpango wa kuleta yale maji kutoka bomba za Ziwa Victoria kuja Nyamswa, Bigegu, Tiringati na Marambeka? Swala la pili, kwa kuwa kuna mradi mkubwa ulikuja wafadhili kutoka SNV wa milioni 987 kuja kijiji cha Nyamswa, na mradi ule unaonekana umefanyia ubadhirifu mkubwa sana. Ni lini serikali itaenda kushughulikia wabadhirifu wa hela hizo?
Kabla sijamuita Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Mwita Getere, swali la msingi lilitaja miradi hapa na naliona jibu limetaja miradi hiyo. Sasa ilipokuwa inaulizwa, labda Mheshimiwa Naibu Waziri atatuambia sasa kama haiko Bunda hii miradi, kwa sababu kama uliuliza kwa majina haya na utekelezaji unaongelewa kuhusu majina ya miradi hii ulioitaja, inawezekana iko Bunda lakini sio kwenye eneo lako. Sasa sijui uliulizaje wewe, kwa sababu swali lako linauliza kuhusu miradi hii. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu ya hayo maswali mawili.
Mheshimiwa Naibu Spika, Kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Mbunge Getere kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi tunaitekeleza kihalmashauri, hatutekelezi kijimbo. Sasa hii ndiyo maana inawezekana katika programu ya huo mradi ilichukua vijiji vingi vya jimbo jingine na vijiji vichache vikawa vya jimbo la Mheshimiwa Getere. Lakini nikuhakikishia Mheshimiwa Getere kwamba utekelezaji unaendelea na mwaka huu tumeweka bajeti, kwa hiyo tutaendelea ili kuhakikisha kwamba na vijiji vingi vilivyo sehemu ya kwako vinapata huduma ya maji safi na salama. Umezungumzia kwamba kuna vijiji kama Nyamuswa ambavyo viko kilomita 4 tu kutoka ziwani. Ninaomba tushirikiane na wilaya yako tuangalie kwamba ni kitu gani kitafanyika. Japo katika swali lako la pili umezungumzia fedha zilizotolewa kutoka kwenye hii program ya Lake Victoria Water and Sanitation Project, na mradi huo mkubwa unaendelea kuzunguka ziwa lote la ziwa letu la Victoria. Kwa hiyo tutaangalia ni namna gani sasa tunaweza tukaweka mradi mwingine kupeleka maeneo haya ambayo umeyapendekeza. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge usiwe na wasiwasi, tuko pamoja, tutahakikisha wananchi wako wanapata huduma ya maji safi na salama.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea. Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa Tarime Mjini, sasa ulize swali lake.
Swali namba 498. Je, serikali ina mpango gani wa kupeleka maji ndani ya mji wa Tarime kutoka Ziwa Victoria na Mto Mara kama ilivyowahi kufanya kwa kuyapeleka Shinyanga? Na je, serikali ina mpango gani wa kuleta wataalamu kukisimamia na kukiendeleza chanzo cha maji kilichopo japo hakikidhi mahitaji? Naibu Waziri Isack Kamwelwe anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa jimbo la Tarime Mjini, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeandaa mradi wa kutoa maji Ziwa Victoria kwenda mji wa Tarime. Usanifu na uandaaji wa makabrasha ya zabuni ya mradi huo ulikamilika mwaka 2012 na kwa sasa serikali inafanya mapitio ya usanifu wa mradi huo, yani design review, na kazi hiyo inatarajiwa kukamilika mwezi Disemba mwaka 2017. Baada ya mapitio ya usanifu wa mradi kukamilika na gharama za ujenzi kufahamika, wizara itatafuta fedha kutoka kwenye vyanzo vya ndani na nje kadri hali itakavyoruhusu ili mradi uweze kujengwa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Musoma MUWASA imeandaa mradi wa kuboresha chanzo cha sasa cha mto Nyandurumo ili kiweze kuzalisha maji mengi zaidi. Katika mwaka wa fedha 2017-2018 serikali imetenga kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya upanuzi wa choteo la maji, yani water intake, ili liweze kuingiza maji mengi zaidi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa ajili ya kuweka kumbukumbu sawasawa, ni milioni 500 au milioni 300?
Mheshimiwa Naibu Spika, ni milioni 300.
Mheshimiwa Catherine Ruge, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza, ila napenda nikuambie Mheshimiwa Waziri ni asilimia chini ya 30 tu ya wakazi wa mji wa Tarime wanaopata maji kutoka kwenye bwawa la Nyanduruma na ambayo sio safi na salama. Na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, mradi wa maji wa kutoka Ziwa Victoria kuanzia Shirati kupitia Utegi, Ngiri Juu na kufikisha maji Sirari na Tarime, review design ilimalizika 2011, lakini hapa kwenye jibu lako la msingi umesema design na review itamalizika 2017, lakini tunafahamu kwamba Banki ya Maendeleo ya Ufaransa, French Development Bank, walikuwa tayari kufadhili mradi huu. Ni nini sasa kinasababisha serikali itafute mfadhili mwingine ili hali Benki ya Maendeleo ya Ufaransa iko tayari kufadhili mradi huu? Swali la pili, kwa kuwa mji wa Tarime ndio makao makuu ya wilaya ya Tarime na ina taasisi mbalimbali kama hospitali, magereza, shule na kadhalika, na ukosefu wa maji husababisha mlipuko wa magonjwa. Ni lini sasa serikali itachimba visima hasa kwenye taasisi hizi kama suluhisho la muda mfupi kwa kata zote za mji wa Tarime?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Katarina kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, review ya mradi bado haijakamilika. Hili ni suala la kitaalamu, unaweza ukalipata juu juu, lakini sisi tunasema review inakamilika mwaka huu wa fedha. Pili, amedai kwamba ana taarifa, sijui umezipata wapi. Ninafikiri taarifa unazipata za uhakika kutoka kwa sisi wenye wizara, usipate taarifa za kutoka mtaani. Taarifa za kwetu za ndani ni kwamba bado hatujapata fedha kwa ajili ya utekelezaji wa huo mradi, na kwa sababu hatujui ni kiasi gani kinahitajika kwa ajili ya huo mradi. Kwa hiyo tukishajua kiasi gani kinahitajika, ndio sasa tutachukua hatua za kutafuta fedha. Swali la pili, ni kweli kwamba Tarime ni makao makuu ya wilaya, lakini kwa hatua za dharura, Mheshimiwa Katarina, ni kwamba tumechimba kisima kimoja tayari, tumekarabati visima viwili, tumeongeza mtandao wa kilomita 30 wa mabomba, na ndio maana sasa tunaingia mkataba kwa ajili ya kuboresha chanzo cha Nyandurumo kama nilivyokuwa nimezungumza katika swali langu la msingi. Lakini pia tutaendelea, na kwa sababu tumetenga fedha, niombe kwamba umwambie mkurugenzi wako aendelee kuweka mapendekezo kwa ajili ya kuongeza visima vingine ili maeneo ya mji, hospitali, taasisi za shule ziweze kupata maji bila matatizo ya aina yoyote.
Waheshimiwa wabunge, kuna tangazo la dharura.